الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, tuendelea na darsa ya kitabu Ithafu al-Anam bisharhi ahadith ahkam wa adab as-siyam, tukikumbushana ili tuendelee pale tulipofikia. Tuligusia hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. يدع شهوته وطعامه من أجلي. الحديث رواه البخاري ومسلم. Hii hadithi ndiyo ilitupeleka katika kuzungumzia masail mengi yanayofungamana na ahkam za som zinazofungamana na kufuturu au kubakia kwa som. Tukafikia masala ya 12, hukmu isti'mal al-bakhakh lirabu, ambao ndio tutakayoanzia hukumu ya kutumia al-bakhakh. Al-bakhakh ni ile pump ambayo hutumiwa na watu wenye pumu. Iko ile dawa ya kupuliza ambayo hutumia wale walio na maradhi ya pumu. Ni ipi hukumu ya kutumia ile pump ya kupuliza kwa yule mwenye maradhi ya pumu? قال الإمام ابن باز رحمه الله تعالى: وبخاخ الربو لا يفطر لأنه غاز مضغوط يذهب إلى الرئة وليس بطعام. الإمام ابن باز رحمه الله تعالى سيما هي بخاخ الربو haifuturishi kwa sababu ni gas, ni kama upepo ambao hufinywa katika kile kidude, ikawa inapopulizwa huingia katika mapafu, wala haiendi tumboni, na wala si chakula, na wala si chakula. Wa huwa muhtajun ilayhi daiman fi Ramadhan wa ghairihi, na anayetumia dawa hii huwa yuhitaji daima, yaweza kuwa Ramadhani, yaweza kuwa nje ya Ramadhani. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni dharura kwake kukitumia katika hali kama hii. Sema aweza kutumia hata akiwa amefunga, wala haimfuturishi. وقال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله: إن هذا البخاخ الذي تستعمله ما هو إلا شيء يشبه الغاز، بكونه يتبخر ولا يصل منه شيء إلى المعدة. Amjibu aliyemuuliza swali kama hili akamwambia, hiyo pampu unayoitumia ya pumu si chochote isipokuwa mfano wake ni kama ghaz, yani gesi, ni upepo, na kuwa inapoingia huevaporate na kupotea, wala haifiki katika tumbo. Hinaidhin naqul La ba'sa an tastamila hadha al-bakhakh wa anta sa'im wala tuftir bidhalika. Sema kujengea hayo tusema kuwa haina neno kutumia hiyo pump kwa wale wenye maradhi ya pumu hata wakiwa wamefunga, na kuwa hilo halimfuturishi. Kwa hiyo tumetoka hapa katika masala haya kuwa yajuzu kwa mwenye maradhi ya pumu kutumia ile dawa ya pump kupuliza kwenye mdomo wake, na wala haiwi ni sababu ya kumfuturisha. Masala inayofuata, hukmu istimali tahamil fi nahari Ramadhan. Kuna baadhi ya dawa ambazo huwekwa azakumullah katika sehemu ya nyuma kama ni tembe, kisha ikayayuka ikaingia ndani ya mwili. Kuna baadhi ya maradhi ambayo huwekiwa sehemu ya nyuma ikawa ndio dawa aingizwa katika mwili wake. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين: لا بأس أن يستعمل الإنسان التحاميل التي تكون من دبره إذا كان مريضا. Haina neno wala si makosa kutumia mtu zile dawa ambazo huwekwa sehemu ya nyuma akiwa ni mgonjwa. Afana Allah wa iyyakum. لأن هذا ليس أكلا ولا شربا، لا بمعنى الأكل والشرب، يعني لا بمعنى الأكل ولا الشرب، kwa sababu hii si chakula wala si kinywaji, wala haiji katika maana ya kula na kunywa. والشارع إنما حرم علينا الأكل والشرب. Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwekea hii sheria ametukataza sisi kutokamana na kula na kunywa. فما قام مقام الأكل والشرب أعطي حكم الأكل والشرب. Chochote kinachosimama katika sehemu ya kula na kunywa, basi hukumu yake itakuwa ni kama kula na kunywa. Wama laysa kadhalika fa innahu la yadkhulu fihi lafdhan wala ma'nan. Ama kile ambacho si chakula basi haiingii katika hukumu hii, la katika lafdhi yake wala katika maana yake. Fala yathbutu lahu hukm al-akl wash-shurb. Katika hali kama hii tusema kuwa huwezi kuthibitisha hukumu ya kula na kunywa katika atahamil ama chochote kile ambacho hakihesabiki kuwa ni lishe katika mwili ama ni kinywaji katika mwili. Kwa hiyo kutumia dawa ambayo huwekwa katika sehemu ya nyuma ya mwanadamu katika baadhi ya maradhi haina neno wala haimfuturishi. Masala inayofuata, dawa'ul gharghara hal yubtilu as-sawm. Kuna dawa ambazo mtu husukutua nazo, nitaji ile iliyoweka kisha mtu akasukutua, mouthwash, sio mouthwash, ziko aina mbalimbali. Je, yabatilisha saum? قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله: لا يبطل الصوم إذا لم يبتلعه. Haibatilishi saum ikiwa hata miza, ولكن لا تفعله إلا إذا دعت الحاجة ولا تفطر به إذا لم يدخل جوفك شيء منه. Lakini ikiwa hakuna dharura usitumie. Kuna wengine wana maradhi, labda ana vidonda makadha, lakini ikiwa hakuna dharura haina haja ya mtu kujiingiza mahali ambapo kuna matatizo. Kwa hiyo usiitumie mchana wa Ramadhani, isipokuwa ukitokea kuna dharura, la bas, watumia maadamu haijaingia tumboni, haujafuturu. Masala inayofuata, akhdhu ibrati al-insulin limardha as-sukkar, kudunga sindano za insulin katika wale wenye maradhi ya sukari. Tulizungumzia masala inayofungamana na som Kwa wale waliopatwa na maradhi ya sukari, na tukataja ahkam zake. Hapa kuna suala kuwa ile sindano ya insulin akijidunga mtu, je, yafuturisha? Kuna ikhtilaf baina alulama almuasirin kuhusu sindano ya insulin, je, yafuturisha au la? Wapo katika wanaovyuoni waliokwenda kuwa sindano ya insulin yafuturisha, na kama sikukosea tumezungumzia hapa katika hizi haya masaili ambayo tulikuwa tukiyataja, na nitasoma fatwa ya Lajnatu Daima, na wao waonaje katika suala hili. Wasema la haraja alayka fi akhdhi ibrat al-insulin naharan lililaj. Wao wamekwenda kwa kauli ya kuwa haifuturishi kidunga sindano ya insulin, haifuturishi wala haina neno, wala qadaa alayka, wala hautalipa ile siku ambayo umedunga sindano ya insulin. Sababu wako baadhi ya watu ambao maisha yao kila siku lazima adunge ile sindano. Kisha wakasema wa in tayassara akhdhuhu laylan biduni mashaqqatin alayk fahuwa aula, lakini ikiwa yawezekana kuitumia wakati wa usiku kabla ya kupambaukiwa na alfajiri ni aula, ikiwezekana ni aula, khurujan min alkhilaf, ili utoke katika ile khilaf iliyoko baina ya wanavyuoni katika suala hili. Masala inayofuata ambayo ndio tutamalizia leo, akhdhu alhuqani fi nahari Ramadhan, kudungwa sindano zozote zile katika mchana wa Ramadhani. Akhdhu alhuqani fi nahari Ramadhan lisaim lahu halan, kwa sindano katika mchana wa Ramadhani kuko kwa hali mbili. Alula an takuna hadhihi alhuqan mughadhiya بحيث تغني عن الطعام والشراب، فهذه الحقن مفطرة لأنها بمعنى الأكل والشرب. Kuna sindano ambazo ukidungwa ni kama lishe katika mwili, bimaana zatia nguvu katika mwili kiasi cha kuwa mtu yatosheleka kutokamana na kula na kunywa. Mfano wa sindano hizi hufuturisha kwa sababu ni kama kula na kunywa. Mtu akadunga sindano ya vitamin, hana haja huyo kula mboga za sukuma wiki, sijui mboga za nini, mboga za kadha, kwa sababu kile alichokidunga pengine kimekusanya kile kinachopatikana katika chakula kwa mfano. Kwa hivyo ni sawasawa na kuwa alikula, bali wakati mwingine yaweza kufanya kazi kubwa ile kuliko kula na kunywa, kwa sababu ni moja kwa moja imechaguliwa kile kinachohitajika katika mwili kikaingizwa ndani ya mwili. Kwa hiyo sindano za aina hii anapojidunga mtu akiwa amefunga, moja kwa moja hesabika amefungua. Athania alla takuna mughadhiya, iwe si mfano wa chakula wala kinywaji. Fahadhihi la tufattir wala tuathir ala siyam, sindano hizi hazifuturishi wala haziathiri katika saumu. Kama kwa mfano akaenda akadungwa sindano ambayo ni dawa, si chakula, wala haisimamii katika upande wa chakula wala kinywaji. Wala farqa fi dhalika baina an takuna hadhihi alhuqan fi alwarid au fi al'adl, na hakuna tofauti kwa sindano hii iwe itadungwa kwenye mishipa au itadungwa kwenye misuli, yote haifuturishi maadamu haisimami katika kisimamo cha chakula au kinywaji, ni dawa peke yake, haidhuru. Tayib, hapa pengine niulize masala, sababu swala hili pia limeleta kizungumkuti baina ya wanaovyuoni. Mtu akinywa Panadol na amefunga bila maji, hukumu ya somo yake itakuwaje? Semaje?
Captain Ahmed, kwako swali. Amechukua Panadol akaitia mdomoni akaimiza. Uonaje, amfungua sio? Kwa nini? Mpita njia ya chakula mpaka tumboni, sio? Kuna mwingine na maneno mengine. Kuna mtu anashaka kukila Panadol wafungua ukaimiza. Sasa kwa mfano mtu aseme mimi situmii Panadol, mimi nadunga sindano ya maumivu, sawa? Kisha akajidunga sindano, kwani ile sindano ingia ndani ya mwili? Si pia ingia? Na hapa ndio kuona baadhi ya ulama wakasema la, hii pia yafuturisha. Na miongoni mwao ni Sheikh Hamud Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala, akaenda kwa kauli ya kuwa hata sindano hizi zingine pia zafuturisha, kwa sababu mbona ukila ile dawa bila ya maji kwa upande wa mdomo waambiwa umefuturu, kwa sababu ikiwa haisabiki ni chakula na huku pia isisabike. Kuna mvutano baina wanavyuoni katika hili, ndio tunasema na daima maulama wasema ikiwa yawezekana kudungwa hii sindano wakati ambapo hukufunga basi ni aula, ili ujitoe katika nini, khilaf iliyokuwa baina ya wanaovyuoni. Na wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa haifuturishi kwa sababu wakikisia kuwa si chakula wala si kinywaji. Wale wengine wakasema la, kama vile ukila ile dawa ya maumivu kwa mfano kwa mdomoni bila ya maji bila ya chochote wafungua, kadhalika yafanya kazi ile ile ukiidunga kwa sindano. Kaenda kwa kauli ya kuwa yafuturisha. Na ndio utaona hapa tusoma fatwa Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala, tusikie asemaje kuhusu swala hili. Suila al-allamatu Abdul Aziz bin Baz rahimahullah عن حكم من حقن حقنة في الوريد أو في العضل أثناء النهار في شهر رمضان وهو صائم وأكمل صومه، هل فسد صومه ووجب قضاءه أم لا؟ Ibn Baz rahimahullah aliuliza swali juu ya hukumu ya mtu aliyejidunga sindano katika mshipa au katika msuli akiwa amefunga mchana wa Ramadhani kisha akatimiza saumu yake. Je, aliharibu saumu yake kule nyuma na ailipe ile siku au la? Faajaba saumuhu sahih, saumu yake ni sahih, lianna alhuqnata fi alwarid laysat min jinsi alakli washurb, sema kwa sababu hiyo sindano ya dawa unayoidunga katika mishipa yako si chakula wala si kinywaji. Wahakadha alhuqna fi al'adl min babi aula, kadhalika sindano ikidungwa katika msuli ni min babi aula, isifuturishe. Lakin Sheikh bin Baz asema lakin law qada min babi al-ihtiyat kana ahsan. Kwa nini nasema hivyo? Sababu kuna ikhtilafu baina ulama. Ikiwa atailipa ile siku ihtiyatan ili khurujan min khilaf ulama ni bora zaidi, akilipa ni bora. وتأخيرها إلى الليل إذا دعت الحاجة إليها يكون أولى وأحوط. Na ikiwa mtu ataichelewesha ile sindano mpaka wakati wa usiku ni bora zaidi, ni bora zaidi, khurujan min alkhilaf fi dhalika, ili ajitoe katika khilaf iliyoko baina wanavyuoni katika masala haya. Wasuila الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى عن حكم حقن الإبر في العضل أو الوريد أو الورك. Sheikh Ibn Uthaymeen pia aliulizwa swali hili juu ya yule mwenye kudunga sindano ima katika msuli au katika mshipa au katika hizi nyama za chini ya kiuno, yani karibu na makalio hapa dungwa sindano. Faajaba huqan al-ibar fi al-warid wal-'adl wal-wark laysa bihi ba's, sema haina neno kudungwa sindano ikiwa umefunga. Wala yafturu bihi saim, na aliyefunga hafturu kwa hilo, lianna hadha laysa min almuftirat, si katika vinavyofuturisha. Fahuwa laysa biaklin wala shurb, si chakula wala si kinywaji, wala bimaana alakli washurb, Wala haibebi maana ya kula na kunywa. وقد سبق لنا بيانه أن ذلك لا يؤثر، وإنما المؤثر حقن المريض بما يغني عن الأكل والشرب. Sema na tulitangulia kusema kuwa hilo jambo halidhuru, kinacholeta au kinachoharibu saum ni kile ambacho kidungwa sindano ile mgonjwa yamtosheleza kutokana na kula na kunywa. Kumalizia na fatwa ya Lajna Ad-Daima, wameulizwa an hukmi at-tadawi bilhuqan fi nahari Ramadan sawa kanat litaghdhiya am tadawi, yoyote vile ikiwa ni chakula akidungwa sindano au ni dawa, hukumu yake nini? Faajabat al-lajna yajuzu at-tadawi bilhuqani fi al-udali walwaridi lis-saimi fi nahari Ramadan, yajuzu mtu kutumia dawa kwa sindano kwa kudunga misuli yake au mishipa kwa yule aliyefunga katika mchana wa Ramadhani. Wala yajuzu lis-saimi ta'ati huqan at-taghdhiya fi nahari Ramadhan, lakini haijuzu kwa yule aliyefunga kujidunga sindano ambazo ni sawasawa na kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Li'annahu fi hukmi tanawuli at-ta'ami wash-sharab, kwa sababu hukumu yake ni kama kula na kunywa haswa. Fataati tilka alhuqani yu'tabaru hila ala al-iftar fi Ramadan, mtu kujidunga sindano kama hizi ambazo ndani yake zina chakula na nguvu ni kama hila ya mtu kutofunga mchana wa Ramadhani, sawa sawa na kuwa amekula. Tayeb. Wa in tayassara ta'ati alhuqani fi al-'udhal wal-warid laylan fahuwa aula, na ikiwa itawezekana kutumia sindano wakati wa usiku basi ni aula zaidi, ni aula zaidi. Kwa hivyo tumetoka hapa kuwa hizi sindano ziko kwa namna mbili. Kuna zile ambazo zamtosheleza mtu kutokamana na kula na kunywa, zile moja kwa moja zafuturisha. Upande wa pili ni sindano ambazo ni dawa, tokadungwa ni dawa, si kula wala si kunywa. Hizi kwa kauli ya wengi katika wanavyuoni muasirin wamekwenda kuwa hazifuturishi, kwa hivyo saumu yake ni sahihi, ingawa akilipa kama anavyosema Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala itakuwa ni ahwat, ni bora zaidi ikiwa ataweza kulipa. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammadin.